Samahani, naulizia kwa Mwakipesile ni wapi kama unapafahamu?
Mwaki?
Mwakipesile.
Mwakipesile. Eh, kaka, zitume as a document au tuma kama PDF, afu link ipo pale pale tuifungue. Okay, unasemaje dogo?
Nimetoka huku kwa binamu yangu, ameniambia nikikutana na mtu barabarani tu nimuulize kwa Mwakipesile, sio mbali na hapa eti.
Okay, sawa kaka, zimenifikia. Ah, shukrani. Dogo, wewe wazazi wako wanafanya kazi gani?
Babangu huwa anatoka tu asubuhi mzima, jioni anarudi amelewa.
Mama. Usimpe bajaji huyu, make sure analeta hesabu ndo unampa sasa. Sasa mtu hesabu hajamaliza na unampa tena hesabu. Dogo, unasemaje dogo? Umesimama muda mrefu.
Nielekeze kwa Mwakipesile ndo naenda huko. Wenzangu wameshatanguliwa, wametawanyika.
Wewe ndo unajua kujitegemea, unatembea peke yako. Genius yetu. Sasa dogo, umekuja hapo hujajitambulisha, sijui jina lako wewe nani. Unaanza tu unataka uende kwa binamu yako. Mimi nakuelewaje sasa kama nitapeli?
Mimi naitwa nani?
Okay, basi kama umeshafika hapo ngoja niwaambie wawekezaji wanitumie invoice. Yeah, afu tuanze kuzijaza sasa hiyo mikataba. Yeah, it's a real contract. Naam, unasema unaenda kwa?
Naitwa Amosi.
Sasa unasema mara unaenda kwa binamu, mara unaenda Amosi. Mimi nakuelewaje sasa dogo? Wewe ni tapeli eti au ni mwizi unataka uniibie? Au wewe ni kibaka? Au wewe ni tapeli eti?
Nilikuwa najitambulisha jina, umesema ni jina lako nani? Ndio nilikuwa naelekea kwenye jina, mara umeniambia sasa kwa nani? Naenda kwa Mwakipesile.
Okay, yeah. Usipige sasa video call kaka ni. Yeah, sawa sawa. Nimeshaziona vizuri, zimetimia zipo 40. Wasainishe wote hizo contract. Okay, sawa. Kwamba Dogo, umesimama muda mrefu uongei, umekaa tu hapa.
naenda kwa Mwakipesile. Nimekaa muda mrefu hapa wakati nakusimulia kila kitu kwamba naenda kwa Mwakipesile, wamesema nikimkuta mtu yote nimuulize jamani.
Kwa unanifokea sasa.
Nimeomba msaada lakini unakuwa uko busy kabisa na issue zako. Mheshimiwa.
Okay, see you later captain. Okay. Meli itaondoka saa 9 au ndege ya saa 3. Ah, dogo. Dogo, ulikuwa unasema?